Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Leo jioni tuna ombi moja kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Mara nyingi au mara zote tunapoanza mwaka wakati tunajiwekea malengo chungu mzima, si ndio eh? Na tunapofika mwisho wa mwaka majira kama haya ambayo tunahesabu zaidi siku zilizobakia, mioyo yetu pia inakuwa ina mengi moyoni. Mioyo yetu inakuwa ina mengi moyoni, especially ukiangalia vilivyokamilika na vile ambavyo bado havijakamilika. Ndio maana unakuta kipindi kama hiki ukikaa peke yako, paka betri lako, paka network yako ya maombi ishike, inachukua hata muda. Kwa nini? Ni nature, ni asili ya moyo wa mwanadamu. Vitu ambavyo alipenda vifanyike visipotokea, moyo wa mwanadamu ni asili. Mwambie jirani yako ni asili. Mwambie ndivyo moyo ulivyo. Mwambie tena ndivyo moyo ulivyo. Ni asili ya moyo kuchoka. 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 Na moyo unapochoka, ule utulivu wa ndani wa kiibada, moyo ambao hauna utulivu hauwezi ukamfanyia Mungu ibada. Unaelewa mpaka hapo? Kuna kwenda kama hapa tumekuja ibadani, si ndio eh? Hapa tumekuja ibadani. Lakini unapoenda ibadani, kwenye ibada, kumfanyia Mungu ibada hakutegemei na uwepo wako kuwepo, kunategemea na ule utu wako wa ndani wa moyoni, una utulivu gani? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ule utulivu wa ndani ndio unakupa kiu ya kumfanyia Mungu ibada. Mara nyingi moyo unapochoka, wewe mwenyewe binafsi tu angalia kipindi ambacho moyo wako hujachoka, unaposema naingia kuomba, unatumia dakika ngapi network kukaa sawa? Nakujaga usiku hapa, yani watu wanahangaika, moyo ukichoka, ana headphones kwenye masikio, anasikiliza mahubiri, anamaliza. Unajua kabisa huyu anatafuta frequency. Angalia, ana utayari, ndio maana amekuja wapi? Kukesha. Ana utayari, ndio maana akaomba kibali, na ana utayari, ndio maana amekuja kukesha. Lakini kwa kuwa moyo umechoka kwenye kile ambacho alikitazamia, alikitegemea, moyo unapochoka unapoteza stamina. Moyo unapochoka unapoteza stamina. Kwa hiyo anasikiza mahubiri, anamaliza, anaanza, anazunguka, na hili jengo ni kubwa. Kwa unakuta ya kwamba mpaka anapata network nusu saa, dakika 45. Kwa nini? Kuna kitu kwenye moyo hakiko sawa. Ndio maana Biblia inasema linda sana moyo wako, maana huko ndiko kuna chemchemu ya uzima.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tumebakiwa na wiki ngapi tumalize mwaka 2020? Bakiwa wiki ngapi? Si chache tu. Yaani ibakie Ijumaa hii tukiipangua na Ijumaa ijayo. Ijumaa nyingine tunakuwa tunakula ile pilau ya New Year. Yaani kinachobadilika ni zile namba. 20 inabadilika inaingia 21. Ni maombi yangu kwa Mungu, usimalize 20 hii, 2020 moyo wako ukiwa umechoka. Usimalize moyo ukiwa umechoka. Elia kuna siku alichoka. Nimekwambia ni nature. Sasa kumbuka, Elia alikuwa na upako. Sawa, Elia alikuwa ana upako. Na upako ni supernatural power. Ni supernatural power. Ni supernatural ability. Elia na upako aliyokuwa nao, alifika mahali moyo ulichoka. Na moyo ulipochoka, akaamua aende alale kwenye pango, alafu amwambie Bwana, sasa Bwana, unaweza ukaniruhusu mtumishi wako nikapumzike kwa amani. Lakini Mungu akimwangalia kule juu anasema hapana, Elia, season yako bado, majira yako bado, wakati wako wa kuondoka bado, wakati wako bado. Kwa Elia akiwa amejilaza ili afe, that is among of very, very dangerous decision ever. Akiwa amejilaza afe, akiwa amejilaza afe, ndipo anapata encounter, ndipo Mungu anamfikishia ujumbe Elia. Ndipo anamfikishia ujumbe Elia. Elia anainuka. Anavyoinuka, mbele yake alikuwa na kazi bado ya kwenda kumpaka mafuta mfalme wa Dameski. Nikuulize, Elia angekufa, ile kazi ingefanywa na nani? Elia alikuwa bado hajamaliza, hata alikuwa bado hajamtrain vizuri Elisha kwa ajili ya kumwachia nafasi. Lakini kwa kuwa moyo ulikuwa umechoka, moyo haukuona umaana wala faida ya kuendelea kuishi. Mwambie jirani yako, huyo ni Elia. Wewe je? Geukie vizuri, mwambie nafahamu. Najua kuna wengine uliomba kabisa Januari, Mungu niwezeshe mwaka huu nihamie kwangu. Na mpaka tunapozungumza sasa hivi ukicheki mazingira ya site kwako, hakuko the way ambavyo ulitarajia. Kumbuka, moyo unabeba matarajio. Mwambie jirani yako, moyo unabeba matarajio. Mwambie moyo unabeba matarajio. Elia alichoka. Alipochoka aliona bora nife. Yeye anaona bora nife. Mungu anasema bado na kazi na wewe. Ni sawa na mwingine hapa, unaona bora mwaka uishe, lakini Mungu anasema hapana, ndani ya wiki mbili zilizobakia bado na nafasi ya kufanya cha kipekee, cha kizuri kikaonekanika kwako.
Piga makofi kama umenielewa. Eliya anasema bora nife. Mungu anamwambia bado na kazi na wewe. Eliya aliona season yake ime-expire, lakini Mungu anamwambia hapana, mimi ni Mungu ambaye nashughulika na majira yote duniani. Eliya, ufe uende wapi? Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nakutia moyo katika jina la Yesu. Haijalishi bado tuna wiki mbili, haijalishi bado tunahesabu tarehe ya kwamba leo ni tarehe ngapi jamani? 10 na ngapi? 18. Haijalishi bado siku 13, kipenga kilie dunia nzima, majira yabadilike, lakini siku 13 kwa Mungu ni nyingi, zinafaa kabisa. Haijalishi umechoka, unasema bora nimalize mwaka, na Mungu anasema wewe umalize huu mwaka kabla sijafanya hiki kwako, kabla sijatenda hiki kwako. Ora taya basata, toa moyo wako kwenye huzuni, iambie nafsi yako, hey, nafsi yangu, kwa nini kuinama? Kwa nini kuchoka wakati Bwana bado anaacha na mimi? Bwana Yesu asifiwe. Waswahili wanasema kuchanika kwa jamvi sio mwisho wa kupiga mdomo, sio mwisho wa mazungumzo. Haijalishi unaona kila kitu kimechanika, lakini sio mwisho wa Mungu kufanya kwako. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzako usichoke katika jina la Yesu. Unajua kuna watu wamechoka mpaka zile prayer point. Yaani kuna wengine maombi yao sasa hivi yameshakuwa viporo. Yameshakuwa nini? Viporo. For the first time in my life niliona hapo naitwaje kule? Is it Makete sijui? Kwa tumeenda kuzika. Tukapashiwa kiporo cha ugali. For the first time in my life. Nikala kiporo cha nini? Cha ugali. Sasa iko kiporo kinafaa kufanyaje? Kupashwa. Lakini kuna wengine hapa mmepoteza stamina mpaka lile ombi uliokuwa nalo halifai hata kulipasha kwa moto wa gesi. You have to know this. The moment umechoka, the moment wewe mwenyewe unakuwa umedeclare, unakuwa umetangaza ushindi kwenye kile ambacho kilikuwa cha kwako. Kwa nini umhesabie mwingine max? Mimi for the first time natakiwa nisafiri. Yaani passport yangu nimeipata sasa hivi. Safari bado muda mfupi. Shughuli yake ilikuwa ni pevu. Kwanza mpaka kuipata hiyo passport. Lakini maoni mwangu ulikuwa ukiniuliza safari yako ipo? Nasema ndio ipo. Lakini ningechoka nisingeenda kuhangaika kule immigration. Hakuna sumu mbaya kwenye maisha kama kuchoka kwenye kile ambacho ulikuwa una matarajio nacho. Matarajio nacho. Kwa sababu tunaishi kwa matarajio. Kama tunaishi kwa matarajio, tunapochoka maana yake tunaua kile ambacho kilipasa kiwe cha kwetu. Mwambie mwenzako nilichosema. Nataka tuingie kuomba. Mwambie. Mwambie. Kwa nini nasema usichoke? Mungu Mwenyezi aliyeketi kwenye kiti cha enzi ndio anajua namna ya kucheza na majira yetu kwenye maisha yetu. Yeye ndo anajua namna ya kucheza na haya majira. Haijalishi kuna mambo from January mpaka December, as long as unapumua, hautembei na oxygen. Ndio maana kipindi kama cha mwisho wa mwaka watu wengi sana wanaumwa vichwa. Sio kwamba ni ugonjwa wa vichwa, ni tafakari juu ya nini? Habakuki anaambiwa ijapo kawia Ipotezee, ingojee. Ingojee. Unafikiri kilichomfelisha Samuel, no, not Samuel, Sauli. Namzungumza Sauli wa Agano la Kale, sio Agano Jipya. Sauli alikula paja vizuri na akaambiwa Mungu, wewe unatakiwa kuwa mfalme wa Israel. Samueli akamwambia nisubirie kule bondeni, nisubirie kule chini. Sauli amefika. Kumbuka alienda kutafuta punda, anaambiwa punda unayemtafuta ameshapatikana, lakini wewe ni mfalme. Amefika kule chini, Sauli amesubiri Samueli atokee, amesubiri Samueli atokee. Ile dakika ya mwisho akajichanganya kwa manabii waliokuwa na tabiri na sadaka yake, akaingia. Anaingia tu mule ndani, anatoka Samueli na yeye huyo hapo. Mungu akadeclare, akatamka kupitia kinywa cha nani? Cha Samuel, ya kwamba Sauli, pamoja utaongoza Israel, lakini ufalme wako nimeukataa. Alishindwa kusubiri, akatafuta another alternative. Ile alternative ikamuingiza kwenye ukomo wa safari. Na ucheki Mungu jinsi alivyo, anamwambia hapana, hiyo wewe nimekukataa. Alafu anampa room ya Sauli kuongoza. Huyu jamaa alituletea mambo ya kwenda kupandisha nafsi ya mtu kwa mtu aliye hai, akaenda akaipandisha. Ni huyu jamaa anaitwa Sauli. Akaenda kupandisha mzimu wa nani? Wa Samueli. Angalau hasikie. Lakini ni nini? Moyo wake ulichoka. Bwana Yesu asifiwe. Namaliza kwa kusema hivi, majira yote yako mikononi mwa Mungu. Siku moja kwa Mungu ina maana kubwa. Sekunde moja kwa Mungu ina maana kubwa. Hivi angalia, huyu Mungu ndo namna gani ambaye tunafika tu kwake tunasema, wala hatupi masharti kama ya watu wengine. Mimi nakwambia kuna watu wamechukua likizo, lakini wako wanahangaika kwenye matambiko sasa hivi, wanatafuta kwa habari ya mambo ya mwakani, wako wanachinja kwa waganga. Lakini sisi Mungu wetu ni kumwendea tu kwa moyo ambao unatakiwa ujae utulivu, kwa moyo wa kupenda, kwa moyo wa kumaanisha. Ni Mungu ambaye anatusikiliza kupita kawaida. Bora ni kipi? Kaa na watu, mimi nakaaga na watu ambaye anaenda kwa mganga mpaka utamuonea huruma, mwili mzima una chale, unaweza kufikiri ana tattoo, kumbe sio tattoo, ni chale. Mganga wa Mombasa alimchanja hapa, mganga wa Tukuyu alimchanja hapa. Unakuta mwili mzima umejaa chale. Kwa nini? Alienda kufanya ibada. Maanake kuna kitu ambacho alikitazamia akaenda kule. Lakini kwa Mungu wetu ni kufungua tu sisi vinywa vyetu, lakini before we open our heart, anachokiangalia ni ile nia ya ndani. Nia ya ndani haitakiwi kuchoka. Mwambie mwenzako, utu wako wa ndani hautakiwi kuchoka. Bwana Yesu asifiwe. Ni nini? Leo tunaenda kumomba Mungu with only one prayer point, kwamba Mungu, ikiwa kipindi cha Joshua, Joshua hakuchoka. Hata alipoenda akakuta Israeli wana vita iliyo kubwa, Joshua hakuchoka. Alikuta hawa jamaa wana vita iliyo kubwa, lakini Joshua hakuchoka. Joshua hakukatia tamaa, hakukatia tamaa, hakukatia tamaa, hakukatia tamaa, hakukatia tamaa. Unajua chochote unachokitafuta mbele ya Mungu au kwenye maisha unachotafuta uwe nacho, ukishakikatia tamaa tayari kuna hofu inaingia. Bwana Yesu asifiwe. Kuna hofu inaingia, na hofu ikishaingia inavuruga Mfumo wote wa medulla oblongata unakutoa kwenye nafasi. Na kitu adui anachokitafuta ni kuondoa watu katika nafasi. Sasa Joshua anafika, anakuta vita ni kubwa. Ukisoma kwenye kitabu cha Yoshua 10 utakutana na hiyo habari. Yoshua anaamua kufanyaje? Yoshua kwa kuwa nia yake ya ndani ni kumlilia Mungu, anaamua kumlilia Mungu. Biblia inasema alipomlilia tu Mungu, nini kilifanyika? Alienda na kikosi kazi, lakini Mungu aliachilia mabarafu. Mabarafu yaliwaua Wagibeoni na watesi wao kwa wingi kuliko hata manpower ambayo Joshua alienda nayo. Napataka hapa leo, nafsi zetu lazima ziinuke katika jina la Yesu. Yoshua 10:12. Ndipo Yoshua akanena na Bwana katika siku hiyo ambayo Bwana aliwatoa Waamori mbele ya wana wa Israeli, akasema, mbele ya macho yako Israeli, wewe jua simama kimya juu ya Gibeoni, na wewe mwezi simama katika bonde la Aiyaloni. Ndipo jua likasimama na mwezi ukatulia, hata hilo taifa lilipokuwa limekwisha jipatiliza juu ya adui zao. Hayo je, hayakuandikwa ndani ya kitabu cha Yashari? Basi jua likasimama kimya katikati ya mbingu, wala halikufanya haraka kuchwa kwa muda wa siku nzima. Huyu ni nani? Huyu ni Joshua. Biblia inasema Yoshua akanena. Fikiria kwa mazingira ya vita iliyokuwepo, lakini Joshua akasema hapana, hapa sina chochote cha kunibeba, si kikosi nilichokuja nacho, ila kitakachoweza kunibeba ni mdomo wangu na nia ya ndani. Bwana Yesu asifiwe. Mdomo na nia ya ndani. Kwa Yoshua maandiko anasema akanena na Bwana katika siku hiyo ambayo Bwana aliwatoa Waamori mbele ya wana wa Israeli, akasema mbele ya macho ya Israeli. Maana yake Joshua akaamua kunena mbele ya uso wa Mungu. Ninaamini wakati huu akiwa ananena, ni lazima Yoshua alimkumbusha Mungu mengi. Mara zote unapoona nafsi yako ipo katika hali ya kifo, kukata tamaa, hofu, mkumbushe Mungu juu ya jana ilikuwaje. Mkumbushe Mungu juu ya juzi ilikuwaje. Mkumbushe Mungu juu ya vitu vyote vilikuwaje. Hii ni kanuni yangu nayoipenda. Napokuwa katika vita au changamoto yenye kujeruhi moyo wangu, nachokifanyaga ninamkumbusha tu. Kwa naweza nikamkumbusha hata hadithi ya mwaka 2007. Kamwambia tu Mungu, kumbuka kipindi kile nahubiri kwenye mikutano ya nje, walinirushia ya Ibiza, lilichafua na Mungu, it was only white shirt nilokuwa nalo kipindi kile, shati likachafuka na ya Ibiza, na Mungu mvua ilikuwa inanyesha, lakini sikuacha kuhubiri. Wewe Mungu wangu ni mwema. Kwa ninapomkumbusha juu ya hilo, kuna namna nafsi inatengemaa, inapata stamina. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nafsi yako wewe ikianguka, unafikiria tu juu ya kile ambacho hakijatendeka. It is total wrong, kwa sababu the more nakifikiria hakijafanyika, the more nafsi ina inama. Yoshua alitafakari ambayo Mungu aliyafanya. Ninaamini alimkumbusha kwa namna alivyovuka kwenye mto Jordan, alimkumbusha kwa habari ya Yeriko, alimkumbusha vingi. Na Biblia inasema alipomkumbusha Mungu wake, nini kilifanyika? Joshua huyu, nini kilifanyika? Aliamuru akasema, wewe jua simama.
Wewe jua simama. Akaamuru na wewe mwezi simama. Kwa nini alipata uwezo wa kuamuru majira yakasimama? Kwa nini alipata uwezo wa kuamuru majira yakasimama? Soma Biblia yako. Hakuna mwanaume yoyote chini ya jua aliyewahi kusimamisha jua na mwezi zaidi ya Joshua. Lakini vilitendeka hivi akiwa kwenye vita, wakiwa katika hali ya kuchoka, akamkumbusha Mungu, akamwambia ulituondolea Waamori mbele ya Israel. Akaamuru jua simama, mwezi tulia. Maana yake ni nini? Kipimo cha siku kuisha kipo kwenye jua na mwezi. Maana yake katika ulimwengu wa kiroho hivi vimebeba wakati. Yeye akaamuru wakati usimame. Haijalishi kuna mambo ambayo hayajafanyika kuanzia Januari mpaka leo, lakini between leo na kesho kuna uwezekano mkubwa ndani ya hizi siku jua na mwezi vikasimama kwa ajili yako na Mungu akakupigania kwenye hiko ambacho umekuwa unakitarajia. Bwana Yesu asifiwe. Hata nikwambie hapa, receive, but if your heart is far away from here, nini kitafanyika? Nikwambie receive, nini kitafanyika kama moyo wako uko mbali? Nenda kamuulize mtu yoyote ambaye alichukua chloroquine akanywa. Akitoka katika ile hali, alafu mwambie nikupe tena chloroquine unywe. Atakwambia nini? Ni moyo ulichoka. Ndani ya siku hizi 13, ikiwa Mungu alisikia kinywa cha Yoshua, kwa nini asikusikie wewe? Kwani una dhambi gani iliyo kubwa ambayo damu ya Yesu haiwezi karehemu ikasafisha mpaka Mungu asikusikie? Yoshua aliamuru jua na mwezi. Kwa dakika 20 leo ukafungue kinywa chako ukamsii Mungu. Usijikatie tamaa kabla tujafika tarehe 31. Ukijikatia tamaa ni kwa hasara yako, lakini moyo wako usipokata tamaa ni faida kwako, lakini pia ni faida katika ufalme wa Mungu. Unakuwa umeshinda katika hiyo hali ambayo ulikuwa umeikatia tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu mwenyewe tu dakika ya mwisho alisema, Baba, ikiwezekana niepushe na hiki kikombe. Lakini kuna kauli moja alisema, mapenzi yako yatimie. Maana yake alifika mahali alichoka, lakini alikumbuka there is a God willing, kuna mapenzi ya Mungu, na haya mapenzi ya Mungu ndio ambayo waga anatupigania katika wakati ambao ni hatari kwetu. Tusimame. Mwambie jirani yako, sianyuka, acha kuchoka. Ikiwa Elia alichoka, Mungu akamrudisha kwenye nafasi. Yamkini umechoka kwenye nafasi yako ya uchumi na stamina yako ikaondoka. Kuna wimbo mmoja naipenda, sema sauti yangu si ni ya 7 ya kwangu au ya 10, I don't know. Huyu mwimbaji aliimba, mwambie Yesu, mwambie anaweza yote, mwambie. Najua inawezekana ni kitu kimoja kinakuna moyo wako, yani kinaumiza, kinajeruhi. Kwa nini? Kwa nini hiki hakijatokea? Kwa nini hiki hakijafanyika? Lakini we have 13 days kabla tujaingia kwenye usiku wa kusema 2020 kwa heri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilihubiri hii injili Katika ufukara, katika shida, na koti moja tu la suti tena refu, nao nilipewa na mtu, with only 3 shirts na kibru, kitambaa cha satini, ukihubiri ukichemka, jasho la kuchoma, with white shirt na black shirt, January to December, January to December. Lakini there's a day kabla sijavuka mwaka nilimbebesha Mungu ya moyoni. Nikasema hata nikichoka si kwa hasara yangu. Unamwambia mtu pokea baraka ya kumiliki ardhi. Mimi hata miguu 10 kwa 10 sina. Pokea usafiri, hata baskeli ya swala au Phoenix sina. But there's a day I decided kuugeukia ukuta wa Bwana. Sitaisahau hiyo siku. Nililia, machozi yalitoka. Yaani unalia, chozi inatoka, kama sinatoka, inabakia kile kilio cha kwikwi. Ninamlilia tu yeye, namlilia tu yeye, namlilia yeye. Mpaka aliponipa neno. Lile neno limekuwa ni taa, limekuwa ni nguzo kwenye maisha yangu yote. Sasa ukikata tamaa kwa Mungu utaenda wapi? Yaani leo ukate tamaa, mpaka leo ushafukua fukua makaburi ya kwenu chungu mzima, si mizimu ya nini, haya, sijui ile kuroga, haya. Sasa leo ukate tamaa, utarudi kwa nani? Our God is the good God. Mungu wetu ni mwema kupita kawaida. Mtazamo wake juu yetu siku zote ni positive. Hana negativity juu yetu. Ndio maana yeye anatupenda kupita upeo. Nataka ile hali yako ya maombi ambayo ulikuwa nayo toka Januari irudi tena katika jina la Yesu. Hiyo hali irudi. Bwana Yesu asifiwe. Hii irudi katika jina la Yesu. Kwa sababu ukikata tamaa naye anufaika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nyosha mkono wako juu. Mkono wako mmoja kwenye kifua. Sema asante Mungu wa haki, na mimi sitaacha kulihimidi jina lako. Asante kwa kunipa maisha. Asante Mungu wangu. Ni wewe uliniwezesha nikaiona tarehe 1 mwezi wa kwanza 2020. Moyo wangu mimi mwanadamu ulitamka vingi na uliandika vingi, na niliandika nikiwa na matumaini na nikiwa na matarajio ya kwamba Mungu niliyekufanya kuwa ngome yangu, niliyekufanya kuwa baba yangu, niliyekufanya kuwa tegemeo langu, niliyekufanya kuwa sauti yangu ya ushindi, sauti yangu ya furaha, sauti yangu ya rehema, utanifanikisha navyo kwayo. Na leo Mungu, Ni tarehe 18 mwezi wa 12, nimebakiwa na wiki 2 mwaka uishe. Najua kati ya hivyo Mungu nilivyoviandika, kipo nilichokikatia tamaa. Na mimi ni mtu niliye na dhamira kwenye nafsi, na dhamira ilinipelekea kuwa na hisia, kuwa na maamuzi, kuwa na utayari wa kutarajia juu ya hivyo vitu, juu ya hilo jambo la kwamba litatendeka, litatokea, litafanyika, litatokea, litafanyika. Lakini Mungu wa haki, sijakiona mpaka leo. Vingine niliishia kuona dalili, lakini vikapotea. Vingine dalili hata sijaiona. Na mimi kwa nafasi yangu ya utu, ya ubinadamu, moyo wangu ulianguka, ukakata tamaa. Nirehemu Mungu, nioshe kwa damu yako pale nafsi yangu ilipochoka, nafsi yangu ilipokata tamaa, nafsi yangu ilipochoka, nafsi yangu ilipokata tamaa. Kuna kiwango cha ibada nikashindwa kufanya, kuna kiwango cha ibada nikashindwa kufanya, nikashindwa kufunga, nikashindwa kuomba, nikashindwa kusogea mbele ya uso wako kwa namna uipendayo, kwa namna uitakayo, kwa namna unayohitaji. Lakini usiku wa leo tarehe 18 mwezi wa 12 2020, ninarudi kwako, unirehemu kwa damu ya Yesu. Sema e Bwana, e Bwana, mbona viko vingi umenipigania. Nirehemu niliposhindwa kuvitambua hata hivyo. Nirehemu niliposhindwa kuvitambua. Nirehemu niliposhindwa kuvitambua. Nirehemu niliposhindwa kuvitambua. Maana wako wengi, wako wengi niliopita nao katika bonde hili linalopita, wengine hawapo, tushawazika, wengine hawapo, wameshakimbia mji, wengine hawapo, wamefukuzwa, wengine hawapo, wamekata tamaa, hawapo kabisa. Lakini mimi bado nipo kwako. Nirehemu e Bwana nafsi yangu ilipochoka, nirehemu e Bwana niliposhindwa kutambua hata katika hivyo, aidha ni vichache ni vingi. Nirehemu niliposhindwa kutambua ya kwamba ni mkono wako ulionishikilia mpaka leo, ya kwamba ni mkono wako ulionitegemeza mpaka leo. Nirehemu e Bwana, nirehemu e Bwana, nirehemu e Bwana, nirehemu e Bwana. Maana kushindwa kwangu ni kicheko cha watesi wangu, maana kushindwa kwangu ni furaha ya adui zangu, maana kushindwa kwangu ni furaha ya wasionipenda, maana kushindwa kwangu ninakuhuzunisha wewe, ninamhuzunisha Roho Mtakatifu. Nirehemu Bwana, nirehemu e Bwana. Mimi ni mtu Bwana, mimi ni mwanadamu tu uliyeniumba kwa mavumbi na kwa udongo, na mavumbini nitarudi. Umenipendelea, umenipa nafasi ya kuishi, ya kutembea, lakini nirehemu nafsi yangu pale nilipochoka, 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 nilipokuwa na maswali kwa sababu ya nafsi yangu kuchoka, nilipokata tamaa kwa sababu ya nafsi yangu kuchoka. Rehemu uchungu ulioko nafsini mwangu, rehemu uchungu ulioko kwenye nafsi yangu.
Uchungu ulioko nafsini mwangu, uchungu ulioko nafsini mwangu, uchungu ulioko nafsini mwangu, juu ya ajenda nilizokuletea, juu ya maombi niliyoyaleta mbele ya uso wako, juu ya sadaka nilizoziinua toka Januari mpaka tarehe ya leo, na kuna matokeo niliyoyaona, nafsi ikainama. Ni rehemu e Bwana kwa damu ya Yesu. Sema Eliya alichoka, akaenda akalala na akawa tayari kufa. Mungu wa haki, kuna namna nimechoka na nimesalenda kwa kujua au kuto kujua, lakini kuna namna nimesalenda, kuna namna nimesalenda, kuna namna nimesalenda, lakini ni rehemu leo, na mkono wako ulio hodari uifate nafsi yangu hapa hapa nilikosalenda, hapa hapa nilipochokea, ifate nafsi yangu, ifate nafsi yangu, ifate nafsi yangu. Eliya alichoka akasalenda. Kuna vitu nimesalenda, kuna mambo nimesalenda, kuna mambo nimeachia. Wakati Mungu upo, wakati Mungu upo, viko vitu nilivyoviachia, nikasema namwachia tu Mungu, vikaniondoa kwenye nafasi ya kuviinua mbele ya uso wako, kuviombea mbele ya uso wako. Lakini leo e Bwana, ninarudi mbele ya uso wako, kwa kuwa palipo na rehema pana upatanisho, kwa kuwa palipo na rehema kuna kuuishwa, kwa kuwa palipo na rehema kuna kusamehewa. Nikumbuke na mimi, nikumbuke na mimi. Kumbuka moyo wangu, kumbuka moyo wangu, kumbuka moyo wangu, kumbuka nafsi yangu, kumbuka nafsi yangu, kumbuka nafsi yangu, kumbuka nafsi yangu, kumbuka nafsi yangu hapo ilipochoka, kumbuka nafsi yangu hapo ilipozimia, ikumbuke. Kuna kilio nakisikia ndani yangu, kuna kilio nakisikia ndani yangu. Oh. Kuna kilio nakisikia ndani yangu. Oh, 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 oh. Ah, ah. Ah, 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 ah. Kuna kilio nakisikia ndani yangu. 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 Na inaposikia kilio, Roho Mtakatifu anasema kuna watu walichoka, kuna watu walichoka lakini bado wana nafasi. Kuna watu walichoka na Roho Mtakatifu anawafuata huko huko walipo, kwenye nafasi zao walizochokea, kwenye nafasi zao walizochokea, kwenye nafasi zao walizochokea, kwenye nafasi zao walizochokea. Orokotaya basa rikora bashanda rada reketia masata rada reketia mandoro boshata rataya mandoro boshata yeketia mandoro bosata. Hawa watu nao wazungumza, kuna joto walisikia kwenye kifua chako, kuna joto walisikia kwenye kifua chako. Kadiri joto linavyopanda, kadiri joto linavyopanda, kadiri joto linavyopanda, kadiri joto linavyopanda, ndivyo Roho Mtakatifu anasogea hapo, ndivyo anaposogea hapo kuitoa nafsi yako hapo pangoni uliporara, pangoni uliporara, pangoni uliporara, pangoni uliporara, pangoni uliporara, pangoni uliporara, pangoni ulikorara, Pangoni ulikorara, pangoni ulikorara, pangoni ulikorara, pangoni ulikorara. Hauko peke yako kama unavyofikiri, hauko peke yako kama unavyoona. Rakatatata te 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 ta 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 randa ya mashokora, randa ya masokora, randa ya mashakara. Ninamwona mtu ambaye aliacha kazi akaamua kujiajiri, aliacha kazi akaamua kujiajiri. Haujaona faida ya biashara yako na you are about to close. Haujaona faida ya biashara yako na umekuwa ni mtiifu mbele za uso wa Mungu. Haujaona faida, umeacha hata kuiombea faida. Sikia neno la Bwana usiku wa leo. Nyanyuka ulikorara, nyanyuka ulikorara. Kuna ajira nyingi za watu ziko mikononi mwako. Kuna ajira nyingi za watu ziko mikononi mwako. Kuna nafasi nyingi za watu ziko mikononi mwako. Rataya bashata, randaya maso, randaya masata, randaya basaka, rokota ya bako, rataya basata, reketia masoko, rataya ba, rakata ya basha, randaya masaka, rataya basheke, rakakakaka, kakakakaka, kakakakakaka, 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 kakakakakaka. Naona mtu ambaye ni mgonjwa, ulipima ukaambiwa shida bado ipo, shida bado ipo, na ulimwamini Mungu atakuponya. Mpaka unafunga mwaka hakuna kilichobadilika kwako. Sikia neno la Bwana, kwa kupigwa kwake umepona. Nyanyuka hapo ulipo kwenye pango, toka kwenye pango uliopo, toka kwenye pango uliopo, toka kwenye pango uliopo, toka kwenye pango uliopo. Rakatetetetetete ta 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 rokotayama. Kuna watu watatu, kuna watu watatu, kuna watu watatu, kuna watu watatu. Ulitaka ujiue, unataka kujiua, unataka kujiua, una pa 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 robo bobo shakara randa ya mashaka rakata ya ba wa ba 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 ba. Bado wawili, bado wawili walitaka kujiua. Rakata ya bashaka, rata ya basoko, randa ya mashe, rata ya bashaka, rokota ya basata, randa ya mandoro bosha. Unayetuangalia kwa njia ya online, urokota ya bashaka, rata ya bashaka. Mungu anaachilia nguvu kwenye nafsi yako. Elia alipochoka alienda kulala kwenye pango, lakini Mungu alimtokea, akaisikia sauti ya Bwana, akainuka alipo. Hapo hapo ulipochoka, kwenye eneo ulioko ambalo unaona hakuna tumaini, there is a power, there is a power, there is a power, there is a power, there is a power. Receive, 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 receive now, now, now. Nyosha mkono wako juu mmoja kwenye kifua chako. Mandarabashanda. Mandarandarada. Ameniambia kuna vitu nataka viachilie, lakini mioyo yetu haiko tayari. Mioyo yetu haiko tayari. Mioyo yetu haiko tayari. Kuna namna tumechoka. Rataya basha, rikora bashe, randa radaya, nderingandaranda, nderikataradia, rokota ya basa, radaya basha, rokota ya ba. Leo ombi langu ni hilo tu, ndio alonipa. Rataya bashata, rikatarade, rikarabade, rikorobosha, rataya base, ratetetete, rarerererere, rikorabashanda, rataya basha, rokotaya basa, rarararara, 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 re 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 re, ratetetete, ratatatati, rataya basabo, raposakabo, raposhaka, ratetetete, teratea, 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 ratikatara, rataya basa, reketia, ratakatia.
I hear this in my spirit. I hear this in my spirit. Na nitakapo kuongoza ombi hili, nitakapokuwa nasema natoka, you will see something. My Jesus, my Father, I have seen you, Lord, in my entire life. I have seen you, God, in my life. I have seen you, God, in my life. Mungu, nilipo experience mazingira ambayo watoto wako na experience walioko hapa, nilishawahi ku experience mazingira namna hii, na hata nilipopata fursa ya kuja kuomba mbele ya uso wako, nilitamani kufa, nilitamani nisiwepo duniani. Rikorobosata rataya bashanda, maana hakuna ambacho kilikuwa kinaenda, maana hakuna ambacho kilikuwa kinaenda, mpaka uliponiita mwisho wa mwaka ukaniambia nataka nifanye ibada na wewe. Kuna namna unanifahamu, lakini kuna namna sijajifunua kwako, kuna namna sijajifunua kwako, kuna namna sijajifunua kwako, kuna namna sijajifunua kwako. Mungu uliye hai, ninawaleta hawa Baba ambao ninaenda kuwaongoza ili aombe Bwana. There is a way, my Lord. Wanahitaji wa kuona ukijifunua kwako. Orokotaya, nilikuona ukijifunua kwa pepo kuondoka, kwa mizimu kuondoka, lakini sikukuona ukijifunua kwangu kwa habari ya shule, kwa habari ya chuo kikuu, kwa habari ya maisha ya kawaida, kwa habari ya kuwa na familia. But that day, my Lord, that day ambayo uliingilia kati, ulijifunua kwangu, nikakuelewa kwa namna nyingine. Wako watoto wako hapa wamekuona ukiwatoa nguvu za giza, lakini kuna namna unahitaji ujifunue kwao, kuna namna unahitaji ujifunue kwao. Mungu wangu, nalia mbele ya uso wako. Baba yangu, nalia mbele ya uso wako. Ninakuita Abba, sikuhitaji mara nyingi hapa, sikuhitaji mara nyingi hapa. Ninakuita Abba kwa ajili yao, ninakuita Abba kwa ajili yao. Oreketia boshata, ninakuita Abba, ninakuita Abba, ninakuita Abba, ninakuita Abba, Abba, Abba. Nakuita Abba. Oh. Mungu, kukujua na kukufahamu ni kitu kingine, lakini kujifunua kwenye maisha ya mtu binafsi ni ajenda nyingine. Baba, tunaomboleza kwako, tunalia kwako. Sema Baba Mungu uliye hai, sema nia yangu ya ndani nikuone wewe, nikuone wewe. Nia yangu ya ndani, kuna namna nakujua, lakini kuna namna sijakufahamu. Sema e Bwana, Elia alisikia sauti yako akiwa kwenye pango, akiwa anatumaini tena. Na mimi usiku wa leo ninapoenda kusema mara saba, ninatoka pangoni, ninatoka pangoni, ni nafsi yangu ikatoke katika uchovu, kukata tamaa, kuchoka, nikatoke, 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 nikatoke kwa jina la Yesu. Sema na mimi niko tayari.
Maana kukaa kwangu pangoni kunanichelewesha, kukaa kwangu pangoni kunanichosha. Na mimi ndani ya saba hii niko tayari nafsi yangu itoke na mwili wangu utoke, nafsi itoke na mwili utoke. Sema kwa mara ya kwanza, nafsi yangu toka pangoni, toka pangoni, toka pangoni kwa jina la Yesu. Najua ziko ajenda kwenye moyo wako, ziko ajenda, ndio hizo anataka, ndio hizo anataka zifanye. Mara ya pili sema, nafsi yangu toka pangoni, kwenye eneo la kuchoka, kwenye eneo la kukata tamaa. Mara ya tatu, nafsi yangu toka, nafsi yangu toka kwenye pango, kwenye pango, kwenye pango, kwa jina la Yesu. Mara ya nne sema, nafsi yangu toka, nafsi yangu toka pangoni, toka pangoni, toka pangoni, toka pangoni, toka pangoni, toka pangoni, toka pangoni. Nafsi yangu toka pangoni, nafsi yangu toka pangoni, toka. Sema mara ya tano, mara ya tano, nafsi yangu toka pangoni, nafsi yangu toka pangoni. Mara ya tano, mara ya tano, nafsi yangu toka pangoni, toka pangoni. Nakupa fursa hii, tamka vitu ambavyo vimekatisha moyo wako tamaa. Vitamke, ndivyo vimekuweka kwenye pango. Vitamke, vitamke, vitamke tu, vitamke, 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 vitamke. Tuko mbele za Bwana. Vitamke tu, vitamke, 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 vitamke. There is a Lord. Speak them out. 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 Vitamke ni vitu gani? Vitamke, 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 vitamke. Ni wapi nafsi yako ilipochoka? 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 Daudi alisema, hey, nafsi yangu, kwa nini kuinama? Alijua tabu ya nafsi kuchoka. Alijua challenge ya nafsi kuchoka. Speak out. Speak out. Speak out. Tarehe siku 13, they can do anything in your life. Siku 13 zinaweza zikafanya chochote kwenye maisha yako. Ni wapi ulipochoka? Ratika, ratia, radea, ratikata, ratia bosa, ratia masatara, yabosha taradi, radi, korobo, jara, zitara basi, ritate, rade, lade, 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 rade, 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 rikata saidio, ratia basata. Ni wapi ulipochoka ambako unafika mahali hauoni Mungu uliyemtafuta? Inafika mahali hauoni wema wake. Ratia basatara. Elia alichoka, lakini alisikia sauti ya Bwana. Elia alichoka, lakini alisikia sauti ya Bwana. Elia alichoka, lakini alisikia sauti ya Mungu. Elia alichoka, lakini alisikia sauti ya Bwana. Elia alichoka, lakini alisikia sauti ya Bwana. Ratika ndarada, rikorobo shatara, ratia boshandaradia, rokora, Ampe mtu mtoto. Ritatatatata tete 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 radi karaba jara posakata rareke. Nafsi yako kwa nini kuchoka? Nafsi yako kwa nini kuchoka? Ratikatarabasata. Elia rekata alichoka. Elisha angekuwepo nabii wapi? Elisha angetumika wapi? Angefanya kazi ya Bwana wapi? Mfalme wa Dameski angefanya kazi wapi? Lakini kwa kuwa nafsi yake aliinua, ikaanza kwa upya. Kuna vitu umechoka kwa sababu hakuna matokeo. Mwambie Mungu uko hapa usiku wa leo, anataka nafsi yako aiuishe, anataka aachilie furaha kwenye nafsi yako. Ratikata radiaboshata. Yesu alikaa miaka 30, lakini alifanya kazi kwa miaka 3. Ratia basatara rikatara basita robo shatara jirabo satara robo sataradia ratikatara rikoroboshanda rati karaba rabo sata rikatana rikabosha rikataradi robo shandarata korobo sandara ratatatata rikatarabasa rikatarati rinara rakataka rikatakata telekapapapa rikatatatata. I uplift your spirit. I uplift your spirit. Rataya basha. Itoke pangoni. Pangoni sio kwako. Ulipokimbilia sio kwako. Nafsi ilipokimbilia sio mahali pake. Nafsi yako irudi laani kwa Bwana. Irudi laani kwa Bwana. Rikatatatati ratia basatara. Damu ya mwana kondoo. Rikataya bashata. Alifika mahali Yesu alichoka, na kwa kuwa alichoka akasema, e Baba, ikiwezekana kikombe hiki uniepushe. Kuna vitu natamani Mungu akuepushe, lakini anakwambia bado nataka utukufu wangu utokee kupitia wewe. Nataka utukufu wangu uthibitike kupitia wewe. Roko tata tata tera kataya bashata ratia masakara rikataratia rabosina ratia masandara jereketetetete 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 tarakatara rikoroboshata mandaratia bosha rikoroboshanda rikoroboshandara ratia masata rikatarati rikata. Ni kweli kwa namna ya kibinadamu ulitegemea uone matokeo. Ni kweli kwa namna ya kibinadamu ulitegemea uone matokeo, lakini matokeo yamekwama, na watu wanakuuliza, hata kama hawakuulizi kwa mdomo, wanakuuliza kwa macho, wanakuuliza kwa sura zao, unapotokea mbele yao. Rakataya basha, nafsi yako iliyochoka inuke tena kwa upya. Unakataja tamaa wakati bado haujatimiza shauri la Bwana. Unakataja tamaa wakati shauri la Mungu bado, wakati wa Bwana bado. Unakataja tamaa wakati wa Bwana bado. Rikatakapa ratikata rarararararara rererelelele batatatata rikatatata rokota ya manda. Joshua alifika kwenye vita akasema, pamoja na manpower, lakini namrudia Mungu aliye hai. Joshua alimrudia Mungu aliye hai, akapiga magoti kwa Bwana, na jua likasimama na mwezi likasimama. Mpaka leo historia imeandikwa. Lorokotatatatata. Nani ajuae ndani ya siku 13 kuna historia itaandikwa kupitia wewe. Ratatatatata tete tete tete. Open your mouth and pray. Rakata rababa reketetetete.
Nasikia kusema na mtu hapa usiku wa leo. Nasikia kusema na mtu hapa usiku wa leo. Nasikia kusema na mtu hapa usiku wa leo. Sharabashanda. Rabashanda rabasanda. Makanaka, makanaka, makanaka. Makanaka Yesu. Wewe u mwaminifu Yesu. Wewe u mwaminifu Yesu.
Wewe u mwaminifu Bwana, wewe u mwaminifu, wewe u mwaminifu. Kuna nafsi Mungu anaiambia ya kwamba yeye Mungu ni mwaminifu kwake, yeye Mungu ni mwaminifu kwake. Kwenye hilo jambo lilomweka kalala pangoni, bado Mungu ni mwaminifu kwake, bado Mungu ni mwaminifu kwake, bado Mungu ni Alfa na Omega, ni Alfa na Omega, ni Alfa na Omega, ni Alfa na Omega, ni Alfa na Omega.
Kuna mtu toka umeingia mwezi wa 11, kiu yako ya kuomba imepotea. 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 Huyu inayemzungumza hapa atalia paka kwa kwikwi. Toka umeingia mwezi wa 11, kiu yako ya kufanya maombi, ya kufanya ibada kwa Bwana imepotea. Na ni kwa sababu ya kukata tamaa, ni kwa sababu ya mambo uliyotarajia hayajatokea, hayajatokea, hayajatokea. Kumbe wakati unakata tamaa ndio wakati ambao Mungu alikuwa tayari ashaachilia mbio kwenye hatua zako, alishaachilia mbio kwenye hatua zako. Kwa sababu ya kukata tamaa, adui akaishika nafsi yako, adui akaishika nafsi yako, adui akaishika nafsi yako, adui akaishika nafsi yako. Toka hapa umekuwa unaota ndoto za kukimbizwa, ndoto za kukimbizwa, ndoto za kukimbizwa. Wherever you are, that evil spirit, that evil spirit, hiyo roho chafu, huo mzimu, huo mzimu wa upande wa baba, huo mzimu wa upande wa baba, come out, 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 come out. Shanda rabasa. Ulipoingia mwezi wa 11, kiu yako ya ibada ilikata, na ulikuwa hata uoti ma spiritual husband. Sasa hivi unayaota kweli kweli, unayaota kweli kweli. Unaota huko kijijini kwenu, unaota na ayo ma spiritual husband. Hizo ni evil spirit kutoka upande wa baba yako, upande wa baba yako, upande wa baba yako. Ninaachilia moto rao. I release more fire, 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 fire. Moto rao ushuke, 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 ushuke. Nyosha mkono wako juu, unyoshe tu juu. Ninaona roho ya mauti. Na wewe ambaye roho ya mauti imeanza baada ya kukata kwako tamaa, kwa kuona mambo unayotarajia hayatokei na inakutesa kweli kweli. Ninaona roho ya mauti juu yako. Ninaona roho ya mauti juu yako. Ninaona roho ya mauti juu yako. Ninaiona roho ya mauti juu yako. You spirit of death. You spirit of death. You spirit of death. Hawa watu wako wawili. Wako wawili wanaoteswa na hii mauti. Wako wawili wanaoteswa na hii mauti. Na ni ajali naiona imeachiliwa kwako. Na ni ajali na imeachiliwa kwako. Ni ajali. Roho ya mauti. Roho ya mauti. Roho ya mauti. Roho ya mauti. Roho ya mauti, itika huko ulipo. Itika huko ulipo. Roho ya mauti. Roho ya mauti. Mauti. Toka. Roho ya mauti. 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 Mwachie. Bado Mungu ana kazi na yeye. Mwachie. Bado Jehova ana kazi na yeye. You spirit of death. You spirit of death. You spirit of death. You spirit of death. Kimbia. Kimbia. Huyu mwingine wa mwisho ni kazini kwake. Kazini. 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 Ulipaswa Disemba hii ufurahie barua ya ongezeko la mshahara, ufurahie nafasi. Lakini hata kuishi kwako kazini ni kwa wasiwasi na mashaka. Maana vita ulionayo ni ya nafasi, ni ya nafasi, ni ya nafasi.
Ni ya nafasi. Siku 13 za tosha kurudisha ushindi wako. Siku 13 za tosha kurudisha heshima yako. Hiyo roho iliyoachiliwa hapo kwenye kiti chako, hiyo roho iliyoachiliwa hapo kwenye kiti chako, toka, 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 toka.
Sema katika jina la Yesu, ile neema ya majira iliyokuwa juu ya Yoshua, jua likasimama na mwezi. Nazileta siku 13, zitamke, tamka tarehe zote, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31. Sema, ewe jua, ewe jua, ewe jua, ewe mwezi, simama, simama juu ya vita nilionayo, juu ya vita nilionayo, vile ambavyo Mungu alivipanga kwa ajili yangu kwa habari ya mwaka 2020, nisivuke tarehe 31 kabla sijavishinda, kabla sijavishinda, kabla sijavishinda kwa jina la Yesu. Sema, ewe jua, ewe mwezi, kuanzia siku ya leo, popote palipo na fungu langu jema, palipo na baraka zangu, palipo na furaha yangu, palipo na kicheko changu, sema nasimamisha jua, nasimamisha mwezi, nasimamisha jua, nasimamisha mwezi, mpaka haki yangu izaliwe, nishike, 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 nishike kwa damu ya Yesu.
Sema, jicho langu halitafumba. Nyosha mkono wako hivi, fungua vidole vyako. Sema, wala mikono yangu haitakunjamana mpaka nikusanye kilicho cha kwangu, kifaacho, kilichotengenezwa, kilichoachiliwa, kilichokwepesha katikati ya kila vita. Hata kama nilishindwa vita mwezi wa kwanza, wa pili, mpaka mwezi wa leo, lakini na siku 13 za kusimamisha jua, kusimamisha mwezi, visimame kwa jina la Yesu. Sema, sitafunga mwaka kwa huzuni, sitafunga mwaka kwa huzuni. Ile furaha ya Bwana iliyo nguvu yangu, iliyo ngome yangu, ikathibitike, ikazililike, ikazaliwe, ikatukuke, ikasikike kwa ajili yangu mimi. Tamka jina lako, John Christopher Sembatwa, pamoja na familia yangu na mke wangu na watoto wangu na huduma ulionipa na kanisa na watoto wote ulionipa, tuwachunge juu ya hii madhabahu. Mungu asivuke tarehe 31 kabla hujawatumainisha kifuani kwako, kabla hujaachilia vya kwao. Jua simama, mwezi simama, jua simama, mwezi simama, katika jina la Yesu.
Sema, nafsi yangu usianguke tena, nafsi yangu usiiname tena. Nami natangaza kwa ajili yako, ikiwa natangaza kutoka ndani ya moyo wangu, Ndani ya sakafu ya uvungu, ndani ya mtima, ndani ya kiini na nia yangu ya ndani. Yeye alinituma na akanipa neno hili usiku wa leo. Ikiwa Eliya alipoinuliwa nafsi yake, alienda akamweka mfalme. Nabii akamsimamisha mfalme. Nabii akamweka mfalme. Na akukutana na any breakdown tena wala any failure tena. Na mimi natangaza juu yako, Mungu aliyekutoa kwenye pango hilo ameachilia sauti ya kicheko kwako, sauti ya faraja kwako, sauti ya amani kwako. Inuka ukamalizie vilivyokwama. Inuka ukavitende vilivyokwama. Kuna watu wengi wanasubiria pumzi yako ili waishi. Kuna watu wengi wanasubiria utayari wako ili wakimbie. Kuna Elisha anakusubiria mahali. Kuna Elisha na utumishi anakusubiria mahali. Kuna Elisha anakusubiria mahali. Kuna Elisha anakusubiria mahali. Kuna mwanamke Mshunami kupitia Elisha anakusubiria mahali. Kuna Yehu anakusubiria mahali. Yezebeli atakufaje pasipo wewe kuachilia upako somewhere? Kuna mahali una kazi yako. Nini ishara ya Eliya kumweka mfalme wa Dameski? Kuna watu baada ya leo wao ni government figure ambao Mungu amewadesign kwenye taasisi za kiserikali, kwenye taasisi za kiserikali, kwenye maeneo ya serikali. Jina lako na likavume kama upepo, jina lako likavume kama mawimbi ya bahari kwa jina la Yesu. Hakuna taarifa yoyote ya Yoshua iliyoandikwa kabla ya taarifa hii kwanza kuandikwa. Biblia inasema aliposimamisha jua na mwezi, taarifa ikaandikwa. Biblia inasema hapa, taarifa ikaandikwa, taarifa ikaandikwa, taarifa ikaandikwa, taarifa ikaandikwa, taarifa ikaandikwa. Biblia inasema taarifa ikaandikwa. Maandiko yanasema hayo je, hayakuandikwa kwenye kitabu cha Yashari? Basi jua likasimama katikati ya mbingu, wala alikufanya haraka kuchwa kama muda wa siku nzima. Kuna watu taarifa zenu zinaenda kusikika baada ya leo. Kuna watu taarifa zenu zinaenda kusikika. Hii vita ulioishinda siku ya leo, kuna taarifa yako itasikika mahali. Kampuni yako itasikika mahali. Kampuni yako itasikika mahali. Ujuzi wako utasikika mahali. CV yako itafika mahali. Utasikika mahali. Uzao wako utasikika mahali. Chochote unachokifanya kitasikika na kitaandikwa, na kilichoandikwa kimeandikwa. Kilichoandikwa kimeandikwa, na kwa kuwa kimekwisha andikwa juu yako, pokea. Keti kwenye uwepo wa Bwana.